Serikali inanuia kutumia shilingi bilioni 2 kulipa madeni yanayosibu sekta ya kahawa.
Waziri wa Ushirika Wycliffe Oparanya amesema madeni ya wakulima kwa mashirika ya serikali tayari yamelipwa na mpango huo mpya utakamilisha malipo ya mikopo iliyosalia.
Serikali imetenga shilingi bilioni 2 kulipa sehemu ya deni la wakulima wa kahawa la shilingi bilioni 6.8. Waziri wa ushirika Wycliffe Oparanya amesema shilingi bilioni 2 zaidi zitatolewa kulipa mikopo iliyotolewa kwa wakulima wa kahawa.
And we are hopeful that in the supplementary of this year, we will put another 2.8 billion to clear that. And now we are saying that's the last time the government is going to write debts in this particular sector.
Oparanya amesema mswada wa ushirika wa mwaka 2024 unalenga kulainisha mikopo inayochukuliwa na vyama vya akiba na mikopo na kuwashirikisha zaidi wakulima kwenye usimamizi wa vyama hivyo ili kukomesha ulaghai.
What the government is doing is that it has now streamlined the way of now, if cooperative have to borrow, is now a proper procedure that has been followed so that we know if they are borrowing, they are borrowing genuinely for a particular purpose.
Mswada huo pia unatarajiwa kuleta mabadiliko katika wanachama na uteuzi wa viongozi wa vyama hivyo ili kukuza uwajibikaji.
Debts that are in this industry were just created by the management within the cooperative movement. Careless decisions being made, putting burden of paying debts to the farmers.
Government alone cannot do everything. So we need all stakeholders on board, and private sector is a key, key player that we need to make sure that we are working with.